Nakupongezeni kwa kufanikiwa kuandaa mashindano haya ya 21 kwa mafanikio makubwa baada ya kuakhirika mwaka jana kwa sababu ya kuzuka kwa maradhi ya COVID-19. Mwitikio mkubwa wa washiriki wa mara hii, wakiwemo vijana kutoka ndani na nje ya nchi yetu, ni kielelezo kizuri cha mafanikio na kuzidi kupata umaarufu wa mashindano haya. Kadhalika, na kupongezeni kwa kuamua kufanya shughuli hii ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao iliteremshwa Qur'an na tukatakiwa tukithirishe kuisoma ili tupate fadhila za mwezi huu. Na kupongezeni sana kwa uamuzi wenu huu wa busara. Natoa shukrani zangu za dhati kwenu kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii ili niweze kujumuika nanyi katika mashindano haya ya mwaka huu. Kwa hakika naithamini sana fursa hii na heshima mlionipa. Kwangu mimi hii ni neema nyingine, kwani jana tarehe 24 April nilipata bahati kama hii ya kuwa mgeni rasmi katika mashindano ya kuhifadhi Qur'an yaliyofanyika katika uwanja wa Amani kule Zanzibar. Fursa kama hizi ni mahsusi, kwa hivyo huwa nazipa uzito maalum na kushukuruni sana. Nachukua fursa hii kama nilivyofanya kule Zanzibar kuwakaribisha wageni waalikwa na washiriki wa mashindano haya kutoka nchi mbalimbali. Karibuni mjumuike kwa furaha katika shughuli hii na muwe pamoja nasi ndugu zenu. Jisikieni mko nyumbani na muwe na amani. Tumieni fursa hii kufurahia ukarimu wa ndugu zenu wa Tanzania na kujionea neema mbalimbali ambazo nchi yetu imebarikiwa kuwa nazo. Pia nawaomba muwe mabalozi wazuri mtakaporudi nyumbani kwa kueleza yale mazuri mlioyaona wakati mkiwepo hapa Tanzania. Ndugu viongozi na washiriki wa mashindano, inapendeza kuona kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa imeungana na mataifa mengine duniani katika kukuza na kuimarisha mashindano ya kusoma na kuhifadhi Qur'an katika ngazi ya kimataifa. Pamoja na kwamba washiriki wa mashindano haya ni Waislamu, shughuli hii imehudhuriwa pia na baadhi ya wenzetu wasiokuwa Waislamu, jambo ambalo linaifanya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa tofauti na mataifa mengine. Huo ndio utamaduni mzuri ambao waasisi wa taifa letu wametujengea na tumelelewa nao. Watu wa dini na madhehebu tofauti tunaweza kuishi na kuwa kitu kimoja kwa kustahimiliana, kuvumiliana na kushirikiana hata katika masuala yanayohusu dini mbalimbali zinazofuata na Tanzania. Tarehe 18 Aprili mwaka huu tulionyesha kwa mara nyingine ukomavu wetu huo kwa kushirikiana kuandaa kongamano kubwa la viongozi wa dini Tanzania kule Dodoma kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ya hayati Dr. John Pombe Magufuli na kuiombea nchi yetu. Kwa kweli kongamano hilo lilifanikiwa sana, nawapongeza viongozi wa dini kwa msimamo huo. Marehemu Dr. John Pombe Magufuli alituonyesha njia kwa mifano katika kujenga ustahimilivu na kutukutaka tuishi kwa upendo na umoja bila kujali tofauti zetu. Mtakumbuka kuwa yeye mwenyewe alikuwa mgeni rasmi wa mashindano hayo makubwa ya kimataifa ya kuhifadhi Qur'an yalipofanyika mwezi Mei mwaka 2019. Hiyo ndiyo sifa ya Tanzania yetu. Kwa hivyo tunaendeleza utamaduni huu muhimu wa kuishi kwa kupendana na kustahamiliana pamoja na kushirikiana katika mambo yote muhimu, hasa yale yenye maslahi mapana kwa taifa letu, kwani huo Ndio msingi muhimu wa kudumisha amani na utulivu tulionao. Ndugu viongozi na washiriki wa mashindano, ni jambo jema na la kheri kushuhudia kwamba mashindano ya kuhifadhi Qur'an, kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu, yanazidi kupata nguvu na umaarufu duniani hivi sasa. Nchi mbalimbali zinaendelea kuandaa mashindano haya kwa ngazi ya kitaifa na kimataifa. Watanzania wa rika mbalimbali wamekuwa wakionyesha umahiri mkubwa katika mashindano na kupeperusha bendera ya nchi yetu kimataifa katika mataifa kadhaa ikiwemo Saudi Arabia, Iran, Oman, Malaysia na nchi nyingine kadhaa. Nasaha zangu ni kwamba Watanzania tuone kuwa ushiriki wetu katika mashindano haya ni fursa adhimu ya kuitangaza nchi yetu kama tunavyofanya kwenye mashindano mengine ya kimataifa tunayoshiriki. Ni vyema kwa madrasa zetu na taasisi za dini ya Kiislamu kuhakikisha kwamba zinawaandaa vizuri vijana wenye vipaji vya kuhifadhi Qur'an ili pale wanaposhiriki watuwakilishe vyema, waitangaze vizuri nchi yetu na warejee nyumbani wakiwa na zawadi na tunzo nyingine mbalimbali.